Diaspora TZ, kama kawaida, leo tuna jambo la muhimu ambalo tunataka tulitambulishe, ambalo yamkini watu wengi hamjawahi kusikia vitu kama hivi kitokea, lakini yupo mtu mmoja aliyethubutu, na kwa heshima hiyo tukasema Diaspora TZ tutakuja pia tuweze kuona kitu gani ambacho amekiandaa katika huu mji. Wengi mnakuja hizi nchi, hakuna anayewashukuru, hakuna anayetambua vipaji mlivyo navyo, hakuna anayeona uwezo na karama ambazo Mungu amewapa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye amekuja na idea nzuri ambayo hata mimi pia imenishangaza, kitu ambacho wengi hawajawahi kukifikiria. Tunaita awards. Hizi ni awards za ku appreciate talent ulionayo, umuhimu na ability Mungu aliyokupa. Hii ndio talents ambayo zinaenda kuwa appreciated hapa hiyo siku inayokuja. Nadhani itakuwa ni Jumamosi, right?
Yes, Paul.
Itakuwa ni 4th of October Jumamosi. So kutakuwa na mambo mengi sana ambayo ni mazuri na amazing, na mmoja wa waandaji tupo naye hapa leo, ataizungumzia kwa kina. How are you, my brother?
Very good, good, good. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you for your time.
Thank you. What are your sweet names?
Naitwa Moses D. Fletcher.
Moses de Fletcher.
Yes.
Okay, so Moses, we have there's something that has been going on and looks like it's taking the attention of many people. Everyone is talking about these awards. And how do you come up with this idea?
So by the grace of God, He gives us that ideas in your mind and something pops up and sticks. So from this morning, I just woke up and I was like, hey, when I was pulling out my car from the garage, I saw a photo on the wall.
Yeah.
So I had the idea, printed it and put it on my garage wall.
Okay.
And that really caught my attention that, hey, God gave me an idea and it's finally unfolding, and it's beautiful, it's beautiful, it's beautiful.
Why shouldn't I put it into action? Yeah.
So we are doing celebrating the heroes, as you put it nicely, celebrating the things that are done in the secret.
Yes. Exactly.
Mungu ameumba watu wazuri sana duniani, vingi sana, na hamna mtu ambaye anatambua kusema heko.
Sana na vipaji vingi. Yeah. Exactly.
So from deriving from Kenyan inaitwa Mashujaa Day. It's a holiday in Kenya, a specific holiday.
Yes.
We hold it in Kenya every year on October.
Inakuwaga October 4th ama ni October 2?
Inakuanga October 20th kwa kalenda ya Kenya.
Okay. Ah, okay.
Kila mwaka tangu nizaliwe.
Yes.
So deriving from that holiday, and Kenya, Canadian times is different and the times are different.
Yeah.
So October 4th was the good day.
Yeah.
On 11th of October, we have Thanksgiving, and we want to put that Thanksgiving as a Canadian day to celebrate family.
Okay. Okay. That's nice.
So we pulled it back a week before. On the October 4th, we saw this is the best date to do this event and kutambua hawa watu.
Yeah. Ndio.
There's so many people doing so many good things. There's so many good hearts that God created that we should put out in the camera and say, this is a person we celebrate.
Awesome.
Here in Canada, diaspora, wa Kenya, wa Tanzania, wa Liberia, Africa yote.
Exactly.
Inaitwa Afro, meaning Africa yote.
Yeah.
Just that it originated from Kenya. You always have to start from home.
Yeah. Exactly.
Yes, and then go from there.
That's true. So there are very many talents in this country, and I believe after this event, even those hidden talents, some people are shy, some people are scared to pursue their dreams and goals. Probably after this event, many people wake up and realize how important it is not only to come and thinking about job and work, but also to pursue your dreams and stuff like that. So on the 4th of October, which kind of category of talents are you recognizing that day?
We have spiritual leaders.
Okay. Or even spiritual leaders.
Mtu anayenena unasikia,
Yeah,
mtu amepewa hekima. Unajua Biblia tu si Biblia kusoma.
exactly.
The Bible needs a hand of God for you to be able to lift the revelation and interpret it.
That's true.
Have you ever been in church somewhere and you never sleep? Hata usingizi huwezi pata. Manake mtu neno kuna vile inawekwa ina design.
Kwa sababu neno ni zuri. Exactly.
No, God has give us akili ya kutumia.
That's true.
Kama gari haikuundwa ya kwanza na ni ya gia tu na itumike hivyo, why can't we not have people lift the word from the Holy Bible, Holy Book, and elaborate, put it into action, like real time conversation, and put it in the hearts of people.
Yeah. Exactly.
Everything evolves, yeah. Not evolving the word, but just evolving how we Elaborate and nini. So we have spiritual leaders.
Yeah.
That's one of the category. We have humanitarian award.
Oh, even humanitarian.
Yes.
Okay.
There are people who are just selfless.
Yeah.
Mtu wa marefugee amekuja hii nchi, amewachukua kwake, amewashughulikia, sijui makulala, sijui bila kuomba chochote.
Ndio. Bila kuwaomba chochote. Yeah.
Leave alone wale magaidi wa ati lete dola 300 tukuandikie sijui nini, sijui nini, tufanye nini.
Tukuandikie narrative, tufanye hivi, tufanye hivi na hivi na hivyo.
Kuna watu ambao Mungu aliwapa moyo.
Mioyo yao ni mizito kusaidia watu, wanasaidia tu watu.
So there is spiritual, there is humanitarian, there is impacting lives.
Yeah. Okay.
Kuna mtu amefikia nyoyo kabisa. There is youth initiative. Kuna talent ambayo wanarika wanaipuka.
Ndio.
Kuna timu yetu ya mpira ilishinda African hey, wewe diaspora gani hiyo haujui timu yetu na ndio number one in Canada?
Mko na timu ya mpira hapa? Namba moja. Mmesha kucheza na Tanzania?
Tulishinda, wacha Tanzania. Tanzania unajua hamjui mpira. Tulishacheza na wa Nigeria. Wa Nigeria tukawapiga sijui 3-0, sijui ngapi.
3-0.
Sijui ilikuwa mabao mangapi, lakini we are number one in Toronto. African, inaitwa African Cup of Nations or something. Sijui inaitwa nini, lakini waliibuka washindi. So Wazalendo inaitwa timu ya inaitwa Wazalendo FC. They will be here to receive an award because they are exceptional.
Okay. Inabidi tuandae hata siku moja tufanye Tanzania na Kenya pia.
Mimi coach ako kwenye box yangu.
Safi.
Sema ngwe tunafanya hata friendly ukitaka.
Tufanye friendly match. Sisi kwetu kule tuna Yanga, tuna Simba, hizo zote tunazijua, tuna Taifa Stars, tuna
Nilisikia. Rafiki yangu anaitwa Hassan, anacheza kwenye. Na pia Alikiba alipokuja last year.
Okay.
Si alikuja kwa game mlikuwa mmefanya kidogo, alikuja kuguza mpira kabla akuje kwenye Afrofest. Yes. So I follow. Tanzania nasikia mnapiga mpira.
Okay. Sasa tuko vizuri, tunajitahidi sana.
Lakini wacha tutapatana na Kenya. So tulisikia Harambee Stars kule wanapigana, lakini tusiende siasa za nyumbani. So anyway, the categories are so many, I can't list them all, but we are just tambua talent ile zimejificha.
Yeah.
Kuna watu ambao wamekuja hii nchi, wameenda shule, na they are now in the army.
Okay. Really?
Canadian army. Can you imagine? So if someone never brings that story to the limelight, who will ever know?
Wow. Who will never know? Yeah.
That's an achievement.
That's very true. That's very true.
You have servicemen, madaktari, madaktari wangapi jamani wako hii nchi?
That's very
Very qualified. Like we have Dr. Judy Wambulwa.
I've heard of her.
Amesoma fanya PhD in Canada.
What?
Si Kenya, si ya wapi, ya Canada.
Hapa Canada.
So that PhD is valid anywhere in this world.
I said.
So if we never get to bring to the limelight some talents like this, people who are just excelling in different fields.
Ndio.
Kuna promoters, event promoters, very big people.
Yeah.
Kama Don, unamjua?
Ndio namfahamu ya.
Don anapiga event watu 1,000 wanajaa. Mwenyekiti wenyu wa Tanzanian Women Association, Fatma, uliona event ya kwenyu ilikuwa namna gani?
Fatma. Yeah. Yeah, event ya Fatma ilikuwa nzuri sana. Na being her first event, international event, kumleta msanii kutoka nje, alifanya kazi kubwa sana. She really did her best na
But it paid out. When you put in the work, it pays out.
exactly.
People were dressed top to bottom.
Yeah. Ndio.
I couldn't believe this is, we're talking about Tanzania.
Yeah.
It's not Nigeria.
That's true.
Najua Nigeria wanatupiga 0-0 kwa kuvaa, right?
Yes.
Watu wa Tanzania nao wakatokea, mavazi yanapendeza, room imejaa, packed.
Ndio. Sana. Na sisi unajua Tanzania tuna ile kitu ambao sometimes tuna ile hatusapotiani na nini, lakini usiku watu walitoka from east west kote walikuja.
Sometimes when God is on your side, those small differences just are rubbish. God created human beings to have that fellowship with one another, enjoy life.
Exactly.
You know?
Yeah.
I saw that day that like those things were not there. Ati nani aendi kwa nani sijui nini. Tanzania yote ilikuwa pale, msupport huyo.
Wote tulikuwepo pale.
Wimbo ukiwekwa wa Sabaha.
Wote tunacheza.
Heyo, nilipendeza.
Yeah.
Tusitaje viuno, tuko kwenye kamera. Yeah, it was beautiful.
So sasa what should people expect on the 4th when they come here? Nimesikia mnapaka chakula na nini. What should people expect that day?
Actually, to be, do you know Mama Lela?
Yes, Mama Lela.
Mama Lela is our chef.
Wacha.
Hey!
Huyo ndo anapika chakula.
Huyo ndo anapika pilau, pilau yatoka Tanzania.
Utakoma.
Hey, pilau yatoka Tanzania.
Huyo anapika chakula.
So expect just best.
Kama huyo ndo anapika, umechagua vizuri.
Yes.
Umechagua vizuri, huyo anapika.
Mama Lela ndipo nilikula pilau mahali tulienda somewhere, we met in a birthday somewhere in Blast Beach.
Hiyo si ndio yeye alipika hiyo pilau?
Yes. And I was like, ooh, nani huyu? Huyu mpishi namtafuta huyu.
Na zile chapati zenyewe.
So Mama Lela ako ndani.
Ndio. Safi sana, safi sana.
So food we having just the best experience.
Okay, so tutakuwa na chakula and then kutakuwa pia na music, dancing na nini na nini.
Muziki usitaje. Tuko na DJ Frijo. So DJ Frijo, I'll enlighten you, maybe you've never heard of him.
So kuna Freeze alafu kuna Frijo.
Kuna Freeze na kuna Frijo. Freeze ni wa kwenyu Tanzania.
Ah, Freeze ndio wa kwetu.
Freeze ni wa kwenyu Tanzania.
Freeze sio Mkenya?
Huh? Freeze.
Nadhani Freeze ni Mkenya, Fizz ndio wa kwetu.
Oh, Fizz ni watatu.
Yes.
Kuna Fizz ni wa kwenyu Tanzania.
Yes.
Kuna Freeze ni mu Kenya.
Yes.
But pia kuna Frijo.
Frijo.
Frijo naye Kenya.
Yeye ni wa wapi Frijo? Okay.
Amepiga kazi kwa ma radio station zote za Kenya.
Ndio.
Ametia kazi ya miaka mingi na lot of experience kufanya entertainment to the next level.
Yeah.
He does zinaitwa stadiums events.
Kenya.
Anafunga sound maliner hivi. It's just that Canada, when you come in, ground ina tu even sisi wote.
I don't know why. Yeah, somehow people just talents vanish.
Yes, but a few Africans, the God given talent. Unajua kuna wale watu wa kujiekeza talent na kuna wale God given hazijakufa, bado zipo zinang'aa.
Exactly. Exactly. Ndio. Yeah.
So Frijo did event ilikuwa ina Gogoyo
Gogoyo.
about a month ago. Tell you that event was packed. 700 plus in attendance. Tulipiga pale Etobicoke.
Aha.
We did a cultural event ya Kikwao, kinyumbani. Nani wa Kikuyu peke yake.
Ndio.
700 wamefika kwenye event wajikumbushe culture.
Wakakaa wote.
Yes. Deco ilikuwa top notch ya mmoja anafanya deco anaitwa Elizabeth, Blixen Events.
Wow.
Top notch. I'm telling you, Toronto is the time Africa is arising.
Exactly. Exactly.
Wakubwa kwenye maofisi wanaangalia kama MPP Tom atakuwa pale. Anasema, "Ah, what's happening in my city in North York? I'm hearing a lot of noise. What's happening?"
Ndio.
Yeah, so atakuwa pale amesema, "I have to come support my Kenyan brothers."
That's very true.
Alipopiga campaign na Wakenya tukajitokeza, tukaweka mabango huku kote North York kumsupport.
Kumsupport nini. Yeah.
So it does pay back.
That's good. That's good.
When you have an opportunity to do good, do good.
Exactly.
Go your way. It will come back to you.
Yeah. Exactly.
Tom simlipi chochote ati kwa kuja ama kwa guest.
Wow. Ni upendo tu.
Ni upendo tu.
Una support na nini ya.
Na mimi support si, when we were doing campaign, I didn't care like who nani, sio rangi yangu, sijui nini. Tom sijui anatokea nchi gani actually.
Hata mimi sijuaje.
He's white.
Yeah.
It's just the diversity. When you put your mind, open your mind to be diverse, and like Don does. Don anapiga event ambayo sio, hajafunga akili. Ni Mkenya lakini anapiga na wa Nigeria, anapiga na Team Blessed pia.
Exactly. And this is very, yeah, team blessed pia.
Team Blessed pia ni events nimesikia sio baridi.
Bwana tuna fight, tuna hustle tunapiga.
Mnapiga. So hii town yetu ya Toronto inataka vile.
Yeah. Yeah. Exactly.
Once you're doing something, yes, it has the Kenyan vibe, but it's Africa.
Ndio.
We are tumeletwa pamoja na rangi.
Exactly.
Rangi inatuunganisha.
Exactly.
Did you know this color is very strong? Do you know utaona mtu ambaye kwa street unapita, utaona mtu maybe akiombaomba na wa hii rangi, utasikia vibaya sana.
Very strong. Yeah.
Hii nchi utasikia vibaya sana.
Yeah, lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu sometimes wengine nao walikuja kama sisi, what happened in the middle of the nini mpaka wakakata tamaa na nini.
Yeah, kidogo kidogo.
Yeah, so yani lazima usikie vibaya.
Naye kwa haya mambo ya shughuli hapa na pale, it keeps your mind sharp.
Yeah, exactly.
You don't find yourself in depression, you don't find yourself in mihadarati nini nini.
Ndio.
See how we are talking like this.
Yeah.
Very few young people are in this space where they can be able to communicate. Yeah. So I also appreciate even the initiative to, hey Moses, this is happening. Let's get on camera. Let's do this because it's God given.
Yeah. Yeah. Yeah.
God has given you the brain. Don't waste it.
Exactly.
Nimependa hiyo point by the way.
Ukienda event,
God has given you the brains. Don't waste it.
Ukienda pale event like this one, although this one sio ya caliber, but other events, kunywa kwa kiasi, si sana.
Yeah. Yeah, exactly. Yeah.
Hiyo jambo lanichukiza sana. Wanarika wanalewa chakari, wanabebwa, wanasahau nyumbani, ati wanadada wanabebwa tu, yeyote tu anapita naye kwa sababu alilewa zaidi.
Ndio mpaka nasahau nyumbani.
Mambo mabaya.
Yeah, tumesikia story hizo ambazo of course zinatuumiza sana.
So these things that we are trying to do, we're trying to put youth into some spaces where they are active.
Yeah.
Wale ma MCs wako hapo wote ni wanarika, wale event planners, wale wasaidizi kwa event volunteers, all young people, we're keeping young people's minds busy so that they don't find themselves in mihadarati, sijui nini, ma relationships ambaye hana maana, haendi mahali.
Exactly. Ndio. Exactly. Yeah.
First find career, first find your footing, then now get to a relationship.
Ndio. Exactly.
Mtu mnaenda hoteli mzuri, mnamwambia kaa, mimi na pesa zangu, niambie unaleta nini kwa meza. No, not just a cheap thing, umepatana klabu basi, ikakuwa.
Exactly. Mnaendana tu hivyo hivyo. Yeah. Yeah, that's very nice. Sasa tuambie kuhusu kiingilio. Tickets ni how much na watu wanapataje hizi tickets na ni namba gani mtu anaweza akapiga akapata hizi tickets?
Yeah. So utaanza kwanza na nambari.
Ndio.
Nambari ya simu ni 437 933 7012.
Okay. Okay.
437 933 7012.
Hiyo utanitumia hata niweke kwenye screen hapo. Yeah.
Yes. Nambari ya simu ambayo iko online,
Ndio. Na inapatikana pia hata WhatsApp pia.
24/7, WhatsApp, nini nini.
Yeah.
If you have any idea, if you have any question, if you have any motivation, hata kusema tunafanya kazi nzuri, just send a message tujue jumuiya wana appreciate the good work.
Yeah. Ndio. Okay. Yeah.
Above that, tickets iko kwenye Afro Shujaa Awards e-transfer.
Okay. Okay.
We in first world country.
Exactly.
Mambo ya kidogo sijui nini nini, kila kitu imekuwa mtandaoni, kila mtu ana email.
Kuna mambo mengi yani, everything is, yeah. Yeah. Exactly.
Ukitaka kulipa kitu teketeke, unaingia pale kwa ni CIBC ama TG, unapiga haraka tu e-transfer inaingia.
Ndio.
So jina ni afroshujaa@gmail.com.
afroshujaa@gmail.com. That's nice.
Very simple.
Na shughuli inaanza saa ngapi? Watu wafike hapa saa ngapi?
Yeah. So tickets nitasema ni 50 leo na kesho.
Ndio.
Baada ya tarehe 1 nafunga.
Okay.
Sasa tickets zitakuwa kwenye mlango so that we don't have a lot of sijui online, a lot of Yeah, because we give like 3 months preparing the event, posting and everything.
Yeah. Ndio.
So at least by first tunafunga.
Yeah.
It's $50 by the first.
Okay. Ndio.
After that nafunga.
Okay.
Tickets baada ya first itakuwa $60, also very affordable.
Ndio.
Just to give the people who prepared in advance just an upper hand, walijitoa wakalipa mapema, wakaprepare mapema, so yeah, itakuwa chini kidogo, kwa mlango itakuwa 60.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Na ni vizuri watu kuja kusupport pia, kwa sababu hata hapa pia umetumia gharama, sio kwamba umetumia gharama kwenye preparation na vitu kama hivyo, so watu waje support.
Yeah, sorry.
Awards zimekuja na nini, nimeona jinsi setup ulivyofanya, wanamuziki wanakuja, nani anaimba siku hiyo?
Wanamuziki hujataja jamaa. Kuna dada anaitwa Kathy Ann. Talent.
Oh, sijawahi kumsikia huyo.
Mtu anaimba hivi unasema, si ndio nakwambia, that's why we saying Afro Shujaa. Mashujaa wapo wamelala, hawajulikani.
Tuwafufue sasa walipokuwa.
That's why you don't know her. It's because she's so talented, but there's no one who has brought it out to light.
Ndio. Okay, huyu anakuja, nani mwingine?
Huwa anakuja, kuna kwaya ya waimbaji, watoto kama 50 hivi.
Okay. Really?
Yes.
Awesome.
Young people who sing.